Yes, bwana, once again leo nimekuletea moja kati ya story kubwa kabisa ambayo ina trend sana kwenye mitandao ya kijamii, lakini pia ni kuombe tu usisahau kusubscribe, kulike na kucomment kwa kila story zote ambazo zitakazojitokeza. E bwana, msanii muziki wa Bongo Flava wanamuita Diamond Platnumz kutoka record label ya WCB Wasafi au CEO wa Wasafi. Sasa nafahamu kwamba msanii Diamond kwa sasa hivi yupo nchini London ambapo anakwenda kufanya tour yake ambayo ya EP yake. Nafahamu kwamba msanii Diamond ameweza kuachia EP yake, moja kati ya EP ambayo massive sana, ambayo imefanya vizuri sana katika kupitia mtandao wa YouTube, kupitia platform ambazo zinazouza muziki kama vile Boomplay, Audiomack, Spotify, Deezer na mitandao mingine. Sasa siku ya leo ni story ambayo imezidi kutrend sana kupitia mtandao wa YouTube mara baada ya msanii Diamond Platnumz kwenda kufanya kuhojiwa kwenye interview moja ambayo ya shirika la utangazaji la BBC World huko nchini London. Sasa Diamond aliweza kusikika baada ya kuhojiwa pale kwenye interview hiyo, ameweza kuwafanyia kama surprise hivi, au sio? Kwa sababu ametuambia kwamba ameweza hivi karibuni huenda katika ngoma yake mtamwona msanii kutokea nchini Marekani maarufu kama Rihanna. Ni kati ya surprise kubwa sana kwa mashabiki wa WCB Wasafi, kwa sababu ukimzungumzia mtu kama Rihanna ni kati ya msanii mkubwa, ni legend wa muziki kutokea nchini Marekani, lakini pia ni kati ya msanii mkubwa sana ambaye anafanya vizuri sana katika industry. Lakini pia this time around Diamond ametupa mshangao mkubwa sana kwa mashabiki wa WCB Wasafi kuja kufanya moja kati ya massive collaboration kati ya msanii huyo nguli wa muziki nchini Marekani maarufu kama Rihanna. Sasa ni kati ya story ambayo imezidi kutrend sana kupitia mitandao ya kijamii, watu wengi wakiguess kwamba hiyo ngoma itakuwaje, lakini pia Diamond ameweza kugusia kwamba ngoma hiyo huenda itatoka kupitia albamu hii au huenda tukamuona Rihanna kupitia albamu inayokuja, kwa sababu Diamond ametoka kuachia EP yake ambayo inaitwa 4 ambapo imetoka mwezi uliopita hivi, ambayo ni kati ya EP ambayo imefanya vizuri sana kupitia mtandao wa YouTube, na sasa hivi bado anaendelea kurelease ngoma zake ambapo zinaendelea kufanya vizuri sana kupitia mtandao wa YouTube na stuff like that na mitandao mingine. So sasa hivi Diamond Platnumz ameweza kutuambia kwamba mtamuona Rihanna kwenye moja kati ya albamu yake ambayo huenda itatoka katika albamu hii ambayo msanii Diamond anatarajia kuiachia, au mtamuona kwenye albamu ya pili. So ametualeti hivyo Diamond, ambapo katika hiyo albamu mtamuona pia Rihanna, ambapo huyu amefunguka kupitia kituo hicho cha BBC World nchini London. Nafahamu kwamba sasa hivi Diamond yupo London kupitia tour yake ambayo amekwenda muda mrefu kidogo, mpaka sasa hivi kama inachukua kama siku 4 siku 3 hivi yupo huko nchini London kwa ajili ya kuweza kuitangaza rasmi kabisa tour yake ya EP yake ambayo inaitwa 4 EP. So ni kati ya story ambayo imezidi kutrend sana kupitia mtandao wa kijamii, kwa sababu ni kati ya albamu naweza nikasema kwamba hiyo ngoma ambayo Diamond ametuambia ametuambia kwamba atamshirikisha msanii Rihanna kutokea nchini Marekani, atafanya naye collaboration. So lakini hajatuambia tu ngoma hiyo jina la kwake, lakini ametuambia kwamba tayari mazungumzo yameshafanyika, lakini pia tayari wameshaongea, wameshakubaliana management ya Rihanna tangu mwaka jana. So kwa alivyoongea Diamond mwenyewe kupitia interview hiyo ambayo amehojiwa na BBC World News nchini London, ameweza kusema kwamba mazungumzo kati ya Rihanna tayari yameshafanyika since last year. I think kwamba mwaka jana ameshafanya mazungumzo kati ya management ya Diamond na management ya msanii Rihanna, ambapo ngoma hiyo tu inasubiriwa kutoka hivi karibuni, na ngoma hiyo I think kwamba itakuwa tayari. So tusubirie ngoma hiyo kwa sababu I think kwamba ni step nzuri sana msanii Diamond kwenda kuiwakilisha nchi ya Tanzania kwa ukubwa zaidi, kwa sababu ukimzungumzia mtu kama Rihanna ni kati ya msanii mkubwa sana duniani, kwa sababu ni msanii ambaye anafahamika, ana fan base kubwa, ni msanii maarufu sana ambaye anafahamika kwa ukubwa sana barani, tukizungumzia Afrika, dunia pia kiujumla inamfahamu. Lakini pia ni kati ya mwanadada ambaye mwenye pesa ndefu sana, ana utajiri takriban bilioni 1.5. So ni kati ya msanii ambaye mwenye anamiliki mkwanja mrefu sana. So and this time around habari kubwa ambayo ina trend sasa hivi Diamond Platnumz kuja na ujio na msanii kutokea nchini Marekani maarufu kama Rihanna. So Are you ready? So karibu sana, lakini pia make sure una subscribe, ku like na ku comment ili kuwa mtu wa kwanza kupata kila story zote ambazo zinazo trend kupitia mitandao ya kijamii. Mimi naitwa Smart Kali, lakini pia usiache kunifuatia kupitia mitandao ya kijamii kupitia Instagram, Facebook na Twitter. Leo sina mengi, mimi nikutakia siku njema. Bye bye.